Unanielewa? Hivi kwa mfano, mimi nikaamua, mmeniita kwenye darasa la utumishi, nikaamua kuja na bonge la pensi, mwalimu wa somo la tatu. Kuna andiko utanihukumu kama nimetenda dhambi? Hamna. Lakini unaonaje ningekuja na bonge la pensi hapa na ubiri leo? Ingekuwa maadili ya mtumishi haya? Singenielewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavikataa si tu kwa sababu ni dhambi, ila kwa sababu tumeaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mgeukie mwenzako mwambie utumishi ni pamoja na kulipa gharama. Kuna vitu lazimika uvikatae ili utumishi wako uwe na faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mtu mwaminifu kwa Mungu ama mtumishi mwaminifu atasababisha Mungu aonyeshe uaminifu wake katika jambo hili. Jambo la tatu, Mungu wako atatukuzwa na mataifa. Mungu wako atatukuzwa na mataifa. Unajua niwaambie ukweli. Wewe niongee usikie. Watu wa mataifa hawana haja sana na maneno yetu. Wana haja sana na maisha yetu ya uaminifu. Si unanielewa? Wana haja sana na maisha yetu, matendo yetu, maisha yetu. Maneno tu hayawatishi. Wala hawatishi sana na kuhubiri kwingi. Yaani mimi naweza nikasema hapa nikahubiri, majasho yakanitoka, nikaruka, nikapiga mbizi kama niko si wapi kwenye sarakasi. Hawatishi na hizo. Wanatishwa na nani anayetuletea huo ujumbe na yukoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu wako atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Watasema Mungu wa fulani ahimidiwe, Mungu wa fulani atukuzwe, Mungu wa fulani atukuzwe. Watasema hata kama hawajaokoka watasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa ule mstari wa 26 na 27. Nisomee haraka haraka.
Mstari wa
26 na 27.
26 na 27 inasema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Hallelujah. Yes. Yes.
Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Lazima. Asante. Sasa fikiria huyu mfalme Dario, kwani niwaambieni, alikuwa hamwamini Mungu wa kweli, hamwamini Mungu wa Israeli. Alikuwa anaamini kwa habari ya miungu ya kule Babeli, miungu ya Kikaldayo. Huyu jamaa Dario, pamoja na upagani wake, alipoona uaminifu wa Danieli, akatoa amri, akasema, toa amri, naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, sio mbele za Mungu wangu, mbele za Mungu wa Danieli. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele. Manake sio mimi Dario, hata usiponiabudu mimi, mimi sidumu milele, mimi sio hai milele, lakini Mungu wa Danieli ambaye Danieli aliweka msimamo akasema hata mwabudu mwingine, atamwabudu yeye. Natoa amri kwamba watu wote watetemeke mbele zake. Yeye ni Mungu adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, ndiye aliyemponya Danieli. Kwa hiyo Mungu wako atatukuzwa. Watumishi wangapi wangetamani Mungu wao atukuzwe? Nyosha mkono wako juu namna hii. Haya. Ungetamani Mungu wako atukuzwe. Sasa ishi maisha ya uaminifu. Dunia ikikuangalia isiwe na maswali mengi kuhusu wewe. Dunia ikuangalie iseme hakika Mungu wa fulani atukuzwe. Maisha yake, kuongea kwake, mwenendo wake, matendo yake, au uhusiano wake Kazini kwako watu wote waanze kukuita mchungaji, wakuite mama mchungaji, hata kama sio mchungaji, maana Mungu wako anatukuzwa. Wameona uaminifu wako, wanamtukuza Mungu wako. Wakiwa na shida wanaambizana, nenda kwa fulani akuombee, Mungu wake anaokoa, Mungu wake anaponya. Nenda kwa fulani, Mungu wake atakusaidia. Wakiwa na tatizo, iwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto ya uchumi, changamoto ya mahusiano, changamoto kwenye ndoa, wasiteseke, waseme tu nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, maana Mungu wake anaokoa, Mungu wake anaishi milele, Mungu wake anaponya, atakusaidia kwenye ugonjwa huo ulioshindikana kwa madaktari, ulioshindikana kwa dawa zote, atakusaidia. Watu wamtukuze Mungu wako na waelekeze watu wengine waje kwako ili wakutane na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Itikia amina. Itikia tena amina. Wewe kama umedhamiria kuwa mtumishi wa Mungu, badilika. Narudia tena, badilika. Utumishi wa kisanii hauna matokeo. Utumishi wa kisanii huwezi kumuona Mungu. Utaigiza igiza miujiza, utatengeneza miujiza, utaigiza igiza mambo mengi katika maisha yako, lakini ukikosa uaminifu, usitegemee kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Mungu wangu akusaidie. Naona bado wewe ni kijana mdogo, usikubali kuingiza hasara katika utumishi wako. Simama na Mungu. Wako waliosimama na wameshinda. Haleluya. Kama kuna watu walikudanganya kwamba huwezi kuwa kijana na ukawa mwaminifu, wamekudanganya. Wakikwambia haiwezekani, wakumbushe habari ya kina Danieli, wakumbushe habari ya kina Shadraka, wakumbushe habari ya kina Yusufu, wakumbushe habari ya kina Timotheo na wengine, waambie inawezekana. Wakwambia wewe ni binti, wewe sani eti bila mahusiano na kijana, bila kutembea, bila kuwa na boyfriend, girlfriend, hapana. Kama ni binti wanakuambia hivyo, wakumbushe habari ya Mariamu, wakumbushe habari ya wasichana katika Biblia walitunza maisha yao na wakaweza. Kwa hiyo hata leo inawezekana. Kataa michanganyo, tunza uaminifu maishani mwako. Na jambo la mwisho kabisa leo, najua injili yangu inayohubiri watu wengi hawaipendi, lakini itamsaidia mtu mahali fulani. Na mimi nikihubiri injili ya namna hii, injili ya namna hii, wala siombi msamaha kwamba nimekosea, nazidi kukazia kwamba tunza uaminifu wako. Ukitaka uwe salama, ukitaka uende mbali sana katika utumishi wako, tunza uaminifu wako. Jamani, amina. Mwambie utumishi bila uaminifu ni sifuri na masikio tu. Halo? Halo? Si ni darasa la utumishi hili? Ningekuwa naongea na washirika wapi hapa, ningesema hamna shida. Kwa sababu ndio umeokoka, ngoja tukusaidie saidie kidogo. Kama ulikuwa unakunywa bia 5, hata kama unakunywa moja leo nitakusaidia saidia uache kabisa. Lakini naongea na watumishi. We, nanyosha. Mwambie mwenzako nanyosha. Niko kwenye darasa la nini? La watumishi. Jamani, amina. Sema mimi ni mtumishi, lazima niweke mipaka. Sema tena, mimi ni mtumishi, lazima nionyeshe uaminifu ili dunia imtukuze Mungu wangu, dunia imsifie Mungu wangu. Vinginevyo utakuwa kama wao tu, utakuwa kama wao pale ofisini kwako, utakuwa kama wao, yaani kama wao tu. Kwenye mambo yao mnakutana kule, kwenye mizengo yao mnakutana, kwenye ujinga wao mnakutana. Lazima uwe wa tofauti. Pale ofisini waseme, jamani, hapa ofisini tuna watu ambao ni watakatifu, lakini fulani amewazidi wote, na huyo mtu nimemwombea awe ni wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Ukuja hapa kwa bahati mbaya, na usiseme hili neno sio langu, la fulani. Sema nimekuja hapa, Mungu anisaidie, Mungu aniponye. Na ukitoka mahali hapa, weka mipaka, tengeneza Katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la mwisho kabisa, jambo la mwisho, jambo la mwisho. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, naye atakuwa mwaminifu kwako kwa kufanya hivi. Mungu atakubarikia na kukufanikisha katika kila jambo utendalo. Narudia tena, Mungu atakubarikia na kukufanikisha katika kila jambo ulitendalo, lakini ukiwa mwaminifu. Nisomee mstari wa 28 tumalizie hapo, alafu niwaombee. Naongea na nyinyi kwa sababu nawapenda. Nawaona wote hapa ni vijana, wote hapa ni vijana wangu, watoto wangu, nawapenda sana. Na nawaambia kweli ya neno la Mungu ili mfike mbali katika utumishi wenu. Ogopa sana kupata mtumishi ambaye atapaka mafuta ili uendelee kuwa rafiki yake. Bora leo nichukie, lakini kesho unipende.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Lakini nakwambia hayo ili utumishi wako usiishie hapa, uende mbali. Na utumishi uende mbali, lazima uwe na mizizi ya kutosha, na moja ya mzizi ni uaminifu katika maisha yako. Amen. Nisomee mstari wa 28.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Danieli akafanyaje?
Akafanikiwa.
Akafanyaje?
Akafanikiwa.
Akafanyaje?
Akafanikiwa.
Akafanikiwa. Unakumbuka kulikuwa na maliwali wangapi? 100 na ngapi?
120.
Na wale wengine watatu Danieli akiwepo. Sasa katika wale wote aliyetembea katika baraka za Mungu mpaka anatajwa mwishoni ni nani?
Danieli.
Wale 120 wanatajwa hapo. Aliyefanikiwa nani?
Danieli.
Katika ufalme wa Dario nani?
Danieli.
Lakini alikataa fursa nyingi, alikataa mapochopocho mengi, alikataa heshima nyingi, alikataa kuigaiga mambo, akasimama. Si walimcheka, si walimdharau, si walisema amechanganyikiwa, si walisema simeruka. Unajua ukiokoka hapo kwa mwaminifu atakwambia wewe mlokole umechanganyikiwa, mlokole hujaenda shule, mlokole. Waache wakwambia hujaenda shule. Wewe wakikwambia hujaenda shule na wakati umesoma, kwani inakupunguza uzito, inakupunguza urefu wako? Walikwambia umechanganyikiwa alafu una akili timamu, kwani una shida gani? Waache kuambia huna akili, lakini wewe ukisimama akili unazo. Waache wakuambie. Danieli walimwambia kila kitu, wakamtukana, wakamdharau, wakamwambia lione hilo linakwenda kufa, linakwenda kufa, hilo litakufa kwenye tundu la simba, litakufa mara moja. Danieli akavumilia kwa siri iliyoko kwenye uaminifu. Baada ya pale Bwana akamwokoa, Bwana akampigania, Mungu wake akatukuzwa. Lakini mwisho wa yote naye akafanikiwa, naye akainuliwa, akawa juu ya yote katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ulioko mahali hapa, katika ukoo wako, Bwana akuinue juu, uwe juu ya wote, katika mtaa wako, katika ofisi yako, Bwana akuweke juu katika jina la Yesu aliye hai. Na inawezekana kwa watu waaminifu, inawezekana watu waaminifu. Mungu atawatoa mavumbini, atawaketisha na wakuu. Acha leo wakudharau, acha leo wakutukane, acha leo wakuone ufai, acha wakuone unasoma. Wewe vumilia, wewe dumisha uaminifu wako. Hata ungetupwa katika tundu la simba, usigeuze msimamo, usilegeze kamba. Hata ungekamatwa na ukawekwa gerezani, hata marafiki zako wote wangekukimbia, wakakutenga, ukabaki peke yako. Jitie moyo, kama siko peke yangu, niko na Yesu na malaika na Roho wa Bwana yuko na mimi. Kuna siku ambayo waliokukimbia wakiona umeinuliwa watakurudia, watakutafuta. Wakiona umeinuliwa watakufuata pale ulipo, wakuulize siri yako ni nini? Tunaona umefanikiwa sana, tunaona umeinuliwa sana, siri yako ni nini? Na wewe usichelewe kuambia siri yangu ni uaminifu mbele za Mungu aliye hai. Nampenda Mungu wangu, nimeamua kuto kujichanganya na Mungu ameniheshimu, ameniinua. Hello, are we together? Hebu simama macho kwa miguu yako. Wewe ambao unatamani Mungu akufikishe mbali na unatamani kuishi maisha ya uaminifu, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Kimbia tu mbele.
Wewe ambaye kutoka moyoni kabisa, kutoka moyoni unasema Mungu, naomba uniwezeshe niende mbali kwenye huduma, nisiishie hapa, nisiishie hapa. Kimbia mbele hapa, njoo, njoo, njoo. Panga mstari, panga mstari, panga tu mstari, panga mstari, panga mstari, panga tu mstari hapa, panga mstari, njoo tu mbele. Kutoka moyoni, usilazimishe. Kama ujisikii usilazimishe, lakini njoo tu hapo, nasema mchungaji, nataka uniombee niishi maisha ya uaminifu, nataka uniombee nimuone Mungu akiniwezesha, akinivusha hatua moja na hatua nyingine, lakini akiniangalia aone uaminifu ndani yangu. Njoo tukimbia hapo, panga mstari, nataka niombe nawe mchana wa leo. Neema ya Mungu iko hapa ya kutosha. Huwezi kuhudhuria darasa hili na ukatoka kama ulivyoingia. Funika macho yako, weka mikono kifuani mwako. Tunaweza kuabudu kidogo wakati tunakaribia kumwita Bwana.
I want to praise I want to
Tuabudu. Karobo kuseketanda baba. Ribo sakataka. Uramo kuseketanda baba. Yes. Hallelujah. Tulia tu ambao umekuja mbele hapa. Mungu yuko hapo, usiwe na haraka. Ngoja niwaambie, mimi niko kwenye utumishi zaidi ya miaka 25, zaidi ya miaka 25 namtumikia Mungu, zaidi ya miaka 25 namtumikia Mungu. Na kuambia kitu nakielewa. Sikuambii tu kwa sababu nimesikia, sikuambii tu kwa sababu ni hisia zangu. Na kuambia kitu kitakachokusaidia. Kuna mahali unatakiwa ufike. Mungu hataki uishie hapa. Kuna mahali unatakiwa ufike. Karobos. Baba baba. Unaweza kainua mikono yako juu, baadaye utaweka kwenye kifua. Inua mikono yako juu, tumwabudu Mungu. Mwambie Yesu kwamba sina jina lingine ila Lakini namna yoyote ambayo Bwana amekuita, kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kiachilie kwako, kikuvushe kwenye milima na mabonde. Watu waliofikiri utaangamia, waliofikiri utaliwa na simba, washangae wanakuona ng'ambo ya pili. Waliofikiri ndio mwisho wako, washangae wanakuona ng'ambo ya pili. Hebu rudia nyuma yangu maneno haya, sema: Ee Yesu, sina jina jingine ila jina lako, jina lenye nguvu, jina Yesu. Sema kwa jina hili, mchana wa leo nimekuja mbele zako, mimi ni mtumishi wako, natamani kukutumikia sawa na mapenzi yako, natamani kukutumikia kama vile upendavyo, na utumishi wangu usiishie hapa, uende mbali, uyaguse mataifa, usiishie Dar es Salaam, usiishie Tanzania, usiishie Afrika. Utumishi wangu uyaguse mataifa, mabara yote, duniani kote, duniani kote. Ee Bwana, mchana wa leo, mchana wa leo ninaomba kama kuna mahali nilienenda visivyo, nisamehe, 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 nipe kibali, nipe kibali katika huduma yangu, nipe kibali katika utumishi wangu, kila nisimamapo niwe na kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Kila nisimamapo, kila ninapohudumu, niwe na kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Ee Bwana, nipe kibali, nipe kibali cha kupenya pasipopenyeka, nipe kibali cha kufika pasipofikika, katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimewaleta watumishi wako hawa mbele zako, wako kwenye madhabahu yako mchana wa leo. Roho Mtakatifu, najua uko hapa ukiagusa maisha yao mmoja mmoja, na achilia nguvu zako mahali hapa, nguvu zako za Roho Mtakatifu ziwezazo kumuinua mtu kutoka mavumbini na kumweka juu na kumketisha na wakuu. Na achilia nguvu hizo mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai. Na achilia roho ya uaminifu, na achilia roho ya uaminifu kwa kila mwanamume na mwanamke aliyoko mahali hapa, kwa kila kijana aliyoko mahali hapa. Na achilia roho ya uaminifu, na achilia roho ya uaminifu katika utumishi wao. Oh Yesu Lord, oh Yesu Lord, oh Yesu. Rapaka seketa randa baba. Karapapa popo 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 shikata. Rapaka seketa. Hebu punguza kidogo sauti ya vyombo, punguza kidogo. Punguza kidogo, punguza kidogo. Rika rapaka seketa randa babo. Rapo ya masakata. Rikandara papo seketa. Bwana, hawa ni watumishi wako, umewaita wakiwa vijana wadogo bado. Najua shetani hafurahii kuona haya. Najua shetani hafurahii kuyaona haya. Najua shetani hafurahii kuona umewaita wakiwa vijana wadogo. Kwa hiyo ataleta kila ushawishi kama ilivyofanyika kwa Danieli. Lakini mchana wa leo nimeomba neema kwao, neema kwao. Wape neema ya kushinda, wape neema ya kuvuka kila vikwazo mbele yao, wape neema ya kuvuka kila vikwazo mbele yao. Chochote ambacho kitainuka kinyume na utumishi wao, Bwana ukakiondoshe mbele yao, kabla hakijaletea madhara, ukakiondoshe mbele yao katika jina la Yesu aliye hai. Roho yoyote ya shetani itakayojaribisha kuinuka ili kuharibu ile huduma uliyoweka ndani yao, ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Na Wakapokea nguvu mpya, wakapokea nguvu mpya, wakavikwa nguvu mpya, nguvu itokayo juu, power from above, power from above, power from above, nguvu itokayo juu ikashuke maishani mwao, ikalete badiliko. Jesus, Jesus. Mungu aimarishe huduma yako. Mungu aipaishe huduma yako. Huduma ile ambayo amekupa kuifanya. Na wengine mko hapa labda bado hamjajua ni huduma gani umeitiwa. Mungu akuonyeshe huduma aliyokuitia, na akisha kuonyesha aing'arishe, akuinue, akupaishe kupitia huduma hiyo. Na kila unapoinuka juu zidi kunyenyekea, kila unapoinuliwa zidi kunyenyekea, kila kibali kinapoongezeka zidi kunyenyekea, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hebu inua mikono juu, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Amen. Subiri, subiri. Usiondoke. Moyo wangu unafurahi sana kuwaona watumishi vijana ambao mmeamua kumtumikia Mungu. Nataka niwaambie Yesu ana haja na nyinyi sana. Usiwe na mtazamo ule kwamba Yesu anahitaji watu waliochoka. Hapana. Yesu hahitaji watu waliochoka ndio waje wamtumikie. Yesu ana haja na nyie. Na nguvu hiyo mlio nayo muiwekeze kwa Yesu. Ukitoka mahali hapa, faida ya madarasa haya ni kutoka na kufanya kitu na kuonekana. Nenda kadhihirishie dunia kwamba mimi sio mtu wa dunia hii. Nenda kaidhihirishie dunia kwamba mimi niko hapa kumletea Bwana faida. Nenda kafanya hivyo na utamwona Mungu maishani mwako. Na kuhakikishia hata kuacha katika ujana wako. Usiparamie maisha yasiyofaa ukifikiri kwamba ndio unapata mahitaji yako. Usiparamie.